Maelezo hapa kwenye jarida katika sehemu yetu ya pili ya taarifa hizi. Kwingineko ni kwamba wakazi wa wadi ya Malindi mjini kaunti ya Kilifi wamemlaumu mwakilishi wadi wao Rashid Odhiambo kwa kile wanachosema ni kufanya hila kwenye usambazaji wa basari. Wakazi hao wanasema kwamba idadi kubwa ya wanafunzi walionufaika na basari katika wadi hiyo ni wale wa shule za binafsi, huku wanafunzi wengi wanaosomea shule za umma na wanaotoka katika familia maskini wakikosa ufadhili huo. Wanatishia kukusanya sahihi ili kushinikiza kutimuliwa kwa mwakilishi wadi huyo ambaye wanadai kuwa hapatikani na hana maadili.
Serikali imesema wale watu maskini wafanye nini? Wapewe basari, lakini wale wamepewa basari ni matajiri. Kama mtu ako na uwezo wa kupeleka mtoto bondi shule ya private, kweli mtu akulipiwa basari?
Sababu ya kukutana hapa, tumechoka na manyanyaso ya Rashidi Odhiambo. Kwanza nazungumzia, nikiangalia shule ya Istikama, basari ambayo amepewa kila mwanafunzi ilikuwa ni 10,000. Total yao nzima imekuja ni 50,000. Nikiangalia shule ya Tauhid, kila mwanafunzi amepewa 10,000 ambao total yake ni 250,000 private school. Nikiangalia Barani, Muyeye, Malindi High, kila mwanafunzi amepewa 5,000.
Yale uliotuahidi ya kuwa education itakuwa kiwango mbele, tunataka tuone. Tunakupatia mwezi mmoja. Umesikia? Hizo basari ambazo wamesema zitatoka, zikitoka kama hatutaona sawasawa na matakwa ya watu wa Tonward, wewe unaenda. Umesikia? Tutahakikisha tumekusanya signature ambazo zitakutoa.
Tumeona ubaguzi katika ofisi yake. Basari zinatolewa, bwana chairman anatembea na basari akiziuzia wananchi. Yeye mwenyewe alisema ya kwamba hatatoa basari kupitia photocopy. Leo hii siku ya Jumatatu nikishuhudia mwenyewe, fomu zilifichwa, chairman alificha fomu akatoa photocopy, akasema nendeni kwa cyber mtoe photocopy ili mlete kwa ofisi. Wananchi wakapoteza shilingi 25 kwa kila photocopy. Je, wewe kiongozi ulichaguliwa kwa photocopy na ulisema mwenyewe hutatoa basari kupitia photocopy?
Kutoka maeneo hayo ya Kilifi tuelekee Kericho ambapo shule ya sekondari ya Cheptenye iliyo